Wazazi walio na wanafunzi katika shule ya upili ya wavulana ya Kemeloi wameandaa misururu ya maandamano
Shule yetu imeharibika, tunataka tujue nini iko ndani ya kitu gani iko ndani ya shule.
kutokana na kile wanachodai ni uhusiano mbaya wa mwalimu mkuu, wazazi na bodi ya usimamizi wa shule hiyo.
Mimi naitwa William Cheruiyot, mimi ni mzazi kwa hii shule na nimehuzunika sana tangu wakati huyu mwalimu alikuja hapa, alifukuzwa kwa ile shule alikuwa natoka, alafu watu ya board management ya hii shule wakakubali yeye hapa, na unajua alikuwa amewashesha ile shule nyingine alitokea. So tunalaumu board kwa maana hao wangezuia hii maneno kabla kupikia hapa. Wakati hiyo strike watoto walifanya, tukadaiwa zaidi ya 3,000 na hatujaambiwa gharama ya hiyo ilikuwa 3,000 au ilikuwa ngapi. Hawajatuambia walitumia pesa ngapi kufanya hiyo repairs, kiasi gani ilibaki.
Tenders ndogo ndogo amezipatiana, unasikia hata maharagwe anayatoa sijui wapi, na ilhali kuna watu na wazazi.
Hata hivyo, wamemlaumu mwalimu mkuu wakimhusisha na maandamano ya wanafunzi yaliyopelekea wanafunzi hao kuharibu mali ya maelfu, huku wakisema mwalimu huyo ameshindwa kuendesha shughuli za shule hiyo.
So unaonyesha kuna biashara kati ya board na principal ambao wanafanya.
There are serious complaints from the community that now the tender that was awarded to somebody who was supposed to be milling the inaitwa nini? Ikushaga, amenyang'anywa, shule inataka kujenga nini? Kisiagi, which was supposed to be one of the benefits of the community. Benefit, the school is benefiting the community by giving them what? Tenders. But sasa amekuja akaianzisha nini? Kisiagi kwa shule, yeye pia ajiwekee nini? Kujibinafsi. Secondly, kulikuwa na tenda ya nyama. Yeye amekuja akaianzisha kichinjio pale, anataka kuchinja nini? Nyama, ng'ombe tena pale. Ule mtu alikuwa amepewa hiyo tenda, ashanyang'anywa bado.
Tunataka hata hii leo atoke ili asikanyage hapa kabisa, hatumtaki. Hatumtaki kwa vile ni gharama nyingi anatupatia na hasara kwa wazazi na sisi kama jamii.
Wazazi hao wanashuku kuwa mwalimu mkuu na bodi ya shule hiyo wana mahusiano ya siri kuhusu biashara, wakisema ni sharti aondoke. Sasa wanaitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati na kuwapa suluhu ya kudumu.
So my very first question now to the ministry is that what is the importance of the school, or what are some of the benefits of the school to the community? If now the tenders that were given to the community should be owned by the school, then we are benefiting nothing. Yes.
Mwalimu tumetosheka. Tumetosheka naye.